Amefungua turbo vizuri kwa sababu ana majeraha kwenye kifundo cha mguu. Kwa hiyo majeraha yale ni majeraha makubwa, na kwa mchezaji inabidi uwe naye taratibu. Ndio maana leo hapa amekuwa na program maalum, dokta anazidi kumwangalia na technical bench wanazidi pia kumwangalia. Wataamua wao sasa kesho kama aendelee kuchechemea au atakuwa amepona turbo zifunguke. Ni kesho hiyo.
Maana Masau alisema anakimbia kama sungura, na wewe unasema alikuwa na issue ya
Anachechemea, alikuwa anachechemea. Masau nafikiri hajakutana na watu wanaokimbia. Alikuwa anachechemea Dube, bado hajapata kasi yake ile ya 100%. Tunamwombea dua, wanayanga tunamwombea dua aimarike, awe sawa, aweze kutusaidia. Kama sio kesho basi kwenye mechi zinazofuatia inshallah.
Ali, tunaona mimi binafsi nimemtazama Depu, naona iko serious sana. Shida nini hasa kwa Depu?
Depo always yuko hivyo.
Yaani leo mbona amezidisha userious?
Wewe umeona lini tena ukagundua kwamba
Kwenye mazoezi tunamuonaga huku, lakini leo kidogo
amna, always yuko hivyo. Na uzuri wa Depo hapa na rafiki mmoja tu. Yeye rafiki yake hapa ni Buba. Kwa hiyo kama Buba hayupo karibu, maana yake hamna mtu mwingine wa kuzungumza. Labda Isaa Dede kidogo angeweza kupiga naye kelele.
Au yuko serious na mechi.
Hamna, ndio yuko hivyo. Sio mchezaji ambaye utamuona akipiga piga story mara nyingi. Always amekuwa yuko focus na kazi yake basi, na hana marafiki wengi. Sometimes unajua kuchangamka kwenye timu kuna watu wana ukaribu wa wachezaji wengine, marafiki. Sasa yeye anaongea tu na Buba. Buba akienda kukimbia winga ile, akibaki katikati anakuwa amepoa, hana rafiki. Alafu sasa anacheza striker, Dube naye mpole. Kwa hiyo mkutana watoto wa pole pale. Hakuna ambaye ana kashikashi hivi.
Hii dabi pengine tulitegemea ama tushazoea hivyo. Kwenye dabi huwa kunakuwa kuna tambo hasa za wasemaji siku mbili tatu kabla, inanoga hivyo kila siku wasemaji wanapokuwa wanaongea, lakini mpaka siku hii ya leo mtu ambaye tuna na kama tumekusikia ni kidogo na
Hamjanisikia yani. Hamjaniona yani. Mmenimisi yani.
Unasema tu kwamba wapinzani ni bora.
pia ni wewe tu ambaye unaongea.
Yule mwingine hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Kwa hiyo mmenimisi au sio?
Kuna nini? Mbona ukimya wako unawatisha wananchi?
Nawatisha wananchi?
Ukimya wako unatisha Tanzania na kuonekana kwamba
Hamna. Mimi nikiongea nyinyi hamniamini, ndio shida. Bwana nimeamua tu nikae kimya. Nimetoka kuwaambia wenzenu juzi kwamba wapinzani wetu wameimarika, wamesajili vizuri, wana timu bora, timu ya ushindani. Mkasema muongo anatupanga. Sasa nisemeje? Mimi nikae kimya. Kwa kile ninachokiongea kuelekea kwenye dabi nyie kama hamkitaki. Pacome mgonjwa, muongo anatupanga huyo. Ndio maana nikaamua nikae zangu pembeni nitulie. Na viongozi, kama wale waandishi hawakuamini basi wewe tulia mpaka mechi ipite. Ndio nimetulia ndugu zanguni.
Ali,
Yani
Ali
wapinzani wanu wao wanasema hivi kwamba wao watakuja kuenjoy na hizi ndio mechi ambazo wao wanazipenda. Kauli hiyo nadhani umeisikia, ni unaweza kuitafsiri vipi?
Nimeisikia.
Yani mtu anakuambia wanakuja kuenjoy.
Ni kweli hizi ndio mechi ambazo wanazipenda na wanakuja kuenjoy. Ndio maana ziko nyakati hata kama sisi hatufungi goli wanajifungaga wenyewe kwa sababu ni mechi zao za kuenjoy. Kwa hiyo wanavyozungumza ni sahihi. Tutakutana tena kesho hapa, waje tena waenjoy. Bahati nzuri sasa hivi hayupo yule bwana mdogo, nani yule?
Kijili.
Kijili yeye. Kwa hiyo wanaweza wakachagua mtu mwingine akaja akawafurahisha. Kwa hiyo sio mbaya kama wao wanasema ni mechi zao za kuenjoy, wakaribie tu enjoy wote kesho inshallah.
Kwa huo ukimya aliokuwa nao, kauli ni moja tu alitoa, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ali mme kwa muuza supu.
Wewe binafsi kauli yake
Muda.
unaitafsiri vipi? Mbuzi kafia kwa muuza supu, hajaongeza neno lingine lolote mbele.
Mbuzi ka.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Karibu Zanzibar, mbuzi kafika kwa muuza supu.
Sawa, tutajua kesho inshallah. Wala hakuna shida.
Kwa nyinyi ndio mbuzi.
Tutajua kesho. Kwani nafikiri si bado masaa machache tu tunaenda kulala, afu tutaamka, tutafunga, tutafuturu, tukishafuturu tutakuja kwenye tarawih hapa.
Ali, la mwisho.
Masaa machache tu ya kujua mbuzi nani na muuza supu nani. Sasa muda tu. Wala msio na haraka ndugu zangu waandishi wa habari.
Ali, la mwisho, mmeshinda dabi 6 mfululizo. Kesho ni mechi nyingine ya saba. Pengine unaamini ni mechi mpya na ngumu zaidi ya zile ambazo tumepita.
Ya, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu wameimarika kwanza kiuchezaji, na leo nimemsikiliza captain wao, captain wa zamani, ndio taarifa pekee ambayo waandishi hamjaweza kuifuatilia. Yes. Shomari Kapombe ni mchezaji pekee duniani ambaye amevuliwa kitambaa kiholela tu, na nyie mmekaa kimya, mmeona hiyo sio habari. Nimemsikia kwenye press conference leo akisema kesho watakwenda kuonyesha nguvu zao zote. Kwa kauli hiyo, maana yake wako motivated, wako committed, wanataka kuja kupambana, na ndio ladha ya dabi na kuaga hapo. Kwa hiyo kama wao wako tayari waje kupambana, watatukuta. Uzuri hii ni Guantanamo. Guantanamo uzuri, njia ya kuingilia ni moja tu. Taingia tutatukuta humu ndani tukisubiriana inshallah, wala hakuna shida.
Kocha wao pia amezungumza na anasema aliyopita amepita, sasa anataka kuanzisha.
Uzuri ni kwamba Hayajamkuta, ndio maana hata hawezi kusimulia mengi.
Na wote ni dabi yao ya kwanza.
Yeye anavyowasimulia mtakuwa mnamuonea, hawezi kuzungumzia vipigo sita nyuma na yeye hakushiriki. Huu msiba ndo mpya kabisa. Kwa hiyo kesho ndo ataelekezwa sasa. Turubai tunakodigi pale, viti tunakodigi pale, mchimba kaburi ni nyumba ya nyuma hapo. Ndo maelekezo mtu ukishakuwa mpya, si ndio bwana? Kwa hiyo tusubiri inshallah, pata kucha.
Yes.